Yes, what's good bana, najua kwamba uko vizuri na mambo yote yanakwenda vema kabisa. Nikukaribishe tu kwenye REDCUP siku ya leo, mahali pekee ambapo tunaangazia masuala mbalimbali kuhusiana na maisha, harakati, elimu, familia na vitu kama hivyo, kuhusu tu wale watu maarufu au watu mashuhuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo kwenye REDCUP tutakuwa na story mob, story nyingi sana ambazo zitakujia tu kupitia YouTube ya Alama Online TV. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba umesubscribe YouTube yetu, lakini pia umetufuata kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Mwongozaji wako ni mimi Sifa Lee, na muda sio mrefu tutakwenda rasmi kabisa kuangazia maswala ambayo yanamuhusu mwimbaji wa R&B, Zuku, Afropop ambaye anatambulika kama malkia wa mziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye alianza kufanya vyema tangu mwaka 2004 akachukua tuzo nyingi sana, lakini akaweza kushiriki pia kwenye majukwaa makubwa kama Coco Studio. Ni nani huyu? Basi huyu si mwingine ni Lady Jaydee ambaye amekuwepo kwenye game kwa miaka mingi sana na ameendelea kufanya vingi sana. Vipi kuhusiana na maisha yake, sanaa, elimu, familia na vitu kama hivyo hapo? Basi sio kesi, ungana nami kwenye REDCUP siku ya leo tukaangazie tu kiundani kuhusiana na mwanadada Lady Jaydee ambaye anafahamika kama Judith Wambura Mbibo ambaye alizaliwa Juni 15 mwaka 1979, anajulikana kwa jina la Lady Jaydee. Hivi sasa mwaka 2023 ana jumla ya umri wa miaka 44. Sasa mwimbaji huyu wa Kitanzania anabobea katika miondoko ya R&B, Zuku, Afro Pop, ambapo Lady Jaydee alichaguliwa kuwa msanii bora wa kike wa R&B wa Tanzania mnamo mwaka 2002 akitumbuiza kwenye shindano la Kora All Africa Designers, na alipewa tuzo ya album bora ya R&B katika tuzo za mziki Tanzania tarehe 6 Agosti 2004. Julai 2005 pia alikuwa ni miongoni mwa wanawake wa kwanza kuimba R&B kwa Kiswahili na kushinda tuzo kubwa huko Afrika ya Kusini, huku akifanya vyema chini ya lebo ya Taurus Music. Lady Jaydee pia alizaliwa Shinyanga nchini Tanzania katika familia ya watoto 10, ambapo marehemu baba yake ni Lameck Mbibo na mama yake ni Martha Mbibo, ambaye kipindi cha nyuma kabisa kwenye swala zima la taaluma, basi Lady Jaydee alimaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi mkoani Shinyanga, akaendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Zanaki mnamo 2017, na baadaye Lady Jaydee alisaini mkataba wa kurekodi na Taurus Music ambayo pia ni lebo ya Alicios Theluji. Sasa unaweza kujiuliza kwamba ni brands zipi au mikataba mbalimbali ambayo mwanadada Lady Jaydee ameshawahi kufanya nayo kazi tangu ameanza kufanya sanaa lakini mpaka hivi sasa. Basi nikujuze tu kuwa mnamo mwaka 2009 alijiandikisha na Zain Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana ama inafahamika kama Airtel Tanzania na kuwa balozi wao. Mwaka 2010 akateuliwa na shirika la Comprehensive Community Based Rehabilitation in Tanzania CCBRT kuwa balozi wao kusaidia wanawake wanaougua ugonjwa wa fistula. Mwaka 2012 ukawa ni mkubwa pia baada ya kuwa alikuwa balozi wa benki ya NMB National Microfinance Bank Tanzania katika mradi huo ambao ulijulikana kama Pesa Fasta. Mnamo 2014 akaweza pia kufanya vyema kabisa mara baada tu ya kujiandikisha na chapa ya kimataifa ya Oriflame Sweden kuwa mmoja wa mabalozi wa chapa zao. Mwaka 2014 akaweza pia kusainiwa au kuteuliwa na Marie Stopes Tanzania kuwa balozi wa uzazi wa mpango nchini Tanzania, huku mwezi Juni mwaka 2015 akijiunga na Tanzania Geita Gold Mine kuwa balozi wa Geita Gold Mine Kill Challenge Fund dhidi ya VVU ama ukimwi. Sasa unaweza kujiuliza kwamba Lady Jaydee pamoja na kusaini mikataba yote hiyo, kufanya kazi zote hizo, kuanza sanaa vyema kabisa akiwa chini ya lebo kubwa, ni albamu gani ambazo ameweza kuziachia mpaka hivi sasa? Basi nitakujuza kuwa mpaka kufikia mwaka 2021 Lady Jaydee alikuwa na album kama vile Machozi ambayo ilitoka mnamo mwaka 2000, lakini pia akafuatiwa na albamu inayoitwa Binti ikitoka mwaka 2003, Moto ikija kutoka mwaka 2005, wakati Shukrani ikitoka mwaka 2007. Ya tano ni Best of Lady Jaydee ambayo ilitoka mnamo mwaka 2012, Nothing But the Truth 2013, Woman ikitoka mwaka 2017, huku 20 ikitoka mnamo mwaka 2021. Hizo hapo ndizo albamu ambazo amekuwepo nazo mpaka mwaka 2021 akiendelea kufanya ukubwa mkubwa zaidi. Na kupitia kazi hizi kubwa na nzuri, basi Jide alifanikiwa kushiriki Coke Studio Africa mnamo mwaka 2013 ambako alitumbuiza ngoma zake kali kubwa na zilikuwa zikifanya vyema kabisa kwa kipindi hicho hapo ambacho alikuwa yeye anakuwa na mkubwa mkubwa zaidi. Ngoma ambazo alitumbuiza katika Coke Studio ni Joto Hasira pamoja na Yahaya, ambapo alimshirikisha msanii nguli wa muziki Afrika kutoka nchini Mali anayefahamika kama Salif Keita. Mbali na hapo pia Jide alikuwa karibu zaidi na director wa Coke Studio anayefahamika kama Frank Biyong. Sasa kiundani zaidi kuhusiana na Jide nitakujuza tu baadhi ya ngoma ambazo amewahi kuzifanya baada ya kuwa umeshafahamu kuhusiana na album kadha wa kadha ambazo yuko nazo. Basi fahamu ngoma ambazo ameshawahi kuzifanya zikawa kubwa na ukubwa wake ukawa ni mkubwa zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ujumla, ambapo ngoma nyingine ambazo yeye yuko nazo mbali na album ni ngoma ambayo inaitwa Ndindi, Yahaya, Good Vibes, Wangu, Siwema, Joto Hasira, Njiwa, Siri, Historia, Understanding, Together Remix, Distance, I Miss You, I Love Myself, Sawa na Wao, Siku Hazigandi, Usiuseme Moyo, One Time, Nuru, Natamani, Kuwa Malaika, Shida Kupendwa, Too Late, Usikae, Muogo wa Jang'ombe, Machozi ya Furaha, Faraja, Nyumbani ni Hapo, Nimekusamehe na nyingine nyingi sana. Unatamani kufahamu pia kitu gani kuhusiana na Lady Jaydee? Basi nitakujuza kuhusiana na nyumba, magari na thamani ambayo Lady Jaydee yuko nayo. Sasa msanii huyo wa Tanzania anamiliki mali kadhaa nchini, ambapo ana nyumba na mara kwa mara amekuwa akishiriki picha za nyumba hiyo hapo yenye mandhari ya dhahabu kwenye mitandao yake ya kijamii, inamaanisha Instagram, Twitter ambayo kwa sasa ni X na mitandao mingineyo. Pia ana magari kadha ya hadhi ya juu ambapo anamiliki Mercedes Benz, Toyota Prado VX, White Range Rover na mengine mengi sana, kwa sababu hayo ni baadhi tu ya magari ambayo mwanadada yuko nayo. Sasa mwimbaji huyo amekuwa kwenye tasnia ya mziki kwa takriban ya miongo miwili hadi sasa na kupata kiasi kikubwa sana cha pesa kutokana tu na uidhinishaji wa muziki na chapa. Hivyo alikuwa na wastani wa jumla ya USA dola 3.9, yani 3.9 milioni mnamo mwaka 2021. Utajiuliza kama mwaka huo hapo alikuwa na kiasi hicho, je, kwa hivi sasa 2023 iko vipi? Basi hilo hapo nakuachia wewe. Lakini Lady Jaydee pia ameshawahi kuwa na mahusiano na mmoja kati ya wanasanaa kutoka nchini Nigeria ambao alieleza kuwa walikuwa hapo tu kwa ajili ya kufanya kazi na masuala mengine ya ishu kama hizo hapo, lakini alieleza kuwa huo hapo ulikuwa ni mpango kazi ambao alikuwa anautarajia kutokana na maandalizi ya albamu yake ya 8 ambayo itakuwa imelenga kusherehekea miaka kadhaa ambayo amekuwa kwenye tasnia ya muziki. Sasa kwa haraka zaidi nataka nikufahamishe maswali 6 na majibu ambayo yanamuhusu malkia wa muziki Tanzania, mpambanaji mwenye tuzo nyingi sana na Mtanzania aliyevuka ndani na nje ya mipaka kuipambania tasnia huku akiwa kioo kwa Watanzania wengi hasa wanawake. Unajiuliza Lady Jaydee ni nani? Ni vipi? Ni kipi ambacho kina ukubwa zaidi kumuhusu yeye? Basi nitakujibu maswali 6 ambayo nimekuandalia na majibu yake. Lady Jaydee ni nani hasa? Huyo ni mwimbaji wa Kitanzania, mtunzi wa nyimbo, rapa na mpiga kinanda. Je, Lady Jaydee ana miaka mingapi hadi sasa? Ana umri wa miaka 44 hadi sasa, yani nazungumzia 2023 ambapo alizaliwa tarehe ya 15 Juni 1979. Je, wazazi wa Lady Jaydee ni akina nani? Wazazi wake ni marehemu Lameck Mbibo ambaye ni baba, huku Martha Mbibo akiwa ni mama yake. Lakini Lady Jaydee amesainiwa wapi? Lady Jaydee amesainiwa na lebo ya Taurus Music ambayo ndio inakuwa inahakikisha kazi zake zinakwenda vema kabisa, zinakuwa na ukubwa mkubwa zaidi. Lakini utajiuliza pia, je, ameolewa au vipi kuhusiana na masuala ya mahusiano? Basi nitakujuza kuwa alikuwa ameolewa kwa miaka 11 na mtangazaji maarufu wa redio kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Gardner Habash ambaye waliachana mwaka 2016. Je, Lady Jaydee anatoka kimapenzi na nani hasa? Nitakujuza kuwa yuko kwenye uhusiano na mwanamuziki ambaye pia ni mtayarishaji wa Nigeria anayefahamika kama Chibukem Nwanegbo. Ushanifahamu eh? Sasa kingine ambacho natamani ujue kuhusiana na mwanadada Lady Jaydee ni kuwa Lady Jaydee amekuwa ni thibitisho kuwa wanawake wanaweza kupambana na kufikia mafanikio makubwa nchini na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tu amekuwa akivutia mamilioni ya mashabiki nchini Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Hivyo tunaweza kusema yeye ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wajao katika tasnia ya muziki.
Fahamisha kwamba mwaka huu 2023 umekuwa ni mkubwa zaidi kwa mwanadada Lady Jaydee baada ya kufanya vema na ngoma yake ambayo ameidondosha siku za hivi karibuni na inaitwa Mambo Matano. Ni mambo gani haya? Yako vipi? Basi yote utayafahamu tu baada ya kuwa umefuatilia katika mitandao yake na umeweza kupitia nyimbo ambayo ameiachia ili uweze kufahamu mambo matano ambayo ameyazungumzia zaidi ni yapi hasa. Kitu ambacho naweza nikakufahamisha kwamba ngoma hii hapa ya Mambo Matano ina jumla ya watazamaji 571,000 mpaka siku ya leo kipindi nikiwa nazungumza na wewe, ambapo ila siku 9 toka imetoka. Sasa unatamani kufahamu kitu gani kingine kuhusiana na Lady Jaydee? Basi sio kesi, mimi nimekujuza hadi hapo ndani ya REDCUP ya Alama Online TV siku ya leo. Natumai kuwa umemfahamu vyema Lady Jaydee na pengine unaweza kumsimulia mtu ambaye alikuwa hafahamu kitu chochote kuhusiana na mwanadada huyu hapa. Hivyo basi endelea kuwa pamoja na sisi kwenye mitandao kama Instagram, Facebook, X na kote ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Unatamani kwenye REDCUP ijayo nani asikike, kipi zaidi kitakuwa ni muhimu kwako? Basi sio kesi pia ukituandikia hapo. Ulikuwa na mimi Sifali ambaye nimehakikisha mambo yanakuwa ni vema kabisa kwenye REDCUP siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine kwenye taarifa nyinginezo. Bye bye.